Tusikubaliane. Alhamdulillah, tuliona mfano mzuri juzi kwenye maandamano hapa. Pana watu walikimbilia humu msikitini na pikipiki zao, walitolewa hapa. Mashaallah, rijalu da'wa, watu waliofahamu da'wa waliwafukuza hapa. Toa pikipiki yako, toka hapa, toka fujo hapa, unakimbilia huko, tulete balaa sisi. Tairi zililetwa mpaka mbele hapa, hazikuchomwa hapa, zikaondolewa na vijana wetu hapa. Jazakumullahu khairan, Allah walipe khairi. Haya ndiyo mambo ya kuyafanya, wafanye huko, sio kwenye eneo letu. Sasa kama haya mambo yatawauzi, si watatuvizia, watafanyaje? Sasa watakufa kwa malaria tu, yani wewe ufe na kuhara tu, lakini waogopa kusema haki, utadhuriwa na watu wa batil. Almubtil, mtu wa batil, tumnyamazie. Wallahi tukinyamaza watu wa haki watapata jeuri watu wa batil. Na hata hawa watawala wanahitaji kujua, wanahitaji kufahamishwa, wanahitaji kufundishwa. Nyinyi msidhani hawa watawala wanafahamu wa Uislamu kwa viwango vyake, wallahi hawajui. Wanahitaji kueleweshwa, wanahitaji maneno kama haya waelewe. Tuzungumzeni haki kwenye viwango vyake. Tumeshindwa kabisa katika maeneo yetu, upumbavu usitokee, tusimruhusu yoyote, tudhibiti sisi wenyewe. Hili jambo hili litatupa salama sisi hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.